Hamisa Mobetto amefika jumba la Pochi leo kufanya shopping na kukutana pia na mashabiki zake, kupiga nayo picha na nini. Ulifahamu vipi? Lakini kwa nini umekuwa ukisupport pia vijana wajasiriamali kama jumba la Pochi?
Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo unavyoona mfanyabiashara mwenzako, kijana kama wewe anapambana, ukipata nafasi una support. Yeah.
Ana umekutana na mashabiki zako wangapi mpaka sasa hivi?
Wachache, wachache, wachache tu, yeah. Unajua mvua nini?
Kwamba watu wampende Hamisa kiasi hichi? Ulitangaza pia kupitia Instagram yako.
Yeah, but they came through. Yeah, they came through.
Zungumza kidogo kuhusiana na jumba la Pochi.
Ni sehemu nzuri sana, ni duka zuri sana, kuna pochi nzuri sana kama hii hapa moja nimeishikilia. Na unajua katika maisha siku hizi tunaishi kwa budget. Unaona, kwa hiyo pochi unapata pochi nzuri, quality nzuri, lakini bei naye rahisi, it's very affordable. Yeah.
Una mtoto wa kike na wa kiume. Je, kuna chochote kutoka hapa utawapelekea labda leo zawadi?
Actually nilikuwa nimeshachukua like 2 days ago, nishafanywa delivery ya mabegi ya shule. Yeah, so I'm good today. Today najichukulia mimi.
Mtanzania ambaye amekuona hapa anapaswa kufahamu nini hasa?
Karibuni sana katika duka la Jumba la Pochi liko Kariakoo, mtaa Msimbazi. Karibuni sana. Pochi zipo kama zote na bei pia ni nzuri sana.
Tuko bado kwenye kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Unaendelea kumwenzi vipi? Ningependa kufahamu.
By praying for him, honestly, ni kumwombea tu dua. Yeah. Mwenyezi Mungu amfanyie, yeah, amlaze mahali pema peponi, ampunguzie nini adhabu ya kabri. Yeah.
Kwa upande wa kazi, watu wengi wamekuwa wakizungumza kumwenzi kwenye upande wa kazi. Vipi kwa upande wako? Una ni mjasiriamali, una maduka yako, ni kwa namna gani pia unaweza kufanya kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Kumuongelea kwa mazuri ambayo ametutendea na kushukuru. Unajua sisi especially Waislamu, chochote kinachotokea tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, kwa hiyo yeah.
Msiba unakuwaga na vitu vingi. Wewe na Kajala mlionekana pamoja, wengi wangependa kufahamu mlizungumza nini kwa sababu picha yenu ili sawa, tulikuwa na Hamisa Mobetto hapa jumba la Pochi ambaye leo amekuja kufanya shopping hapa, lakini kukutana na mashabiki zake kwa ajili ya hiki ambacho unakiona hapa. Jumba la Pochi ni moja kati ya wajasiriamali ambao wamejiongeza sana na wamekuwa ni moja kati ya wajasiriamali ambao wana inspire vijana wengi kuendelea kufanya biashara. So unaweza kuona mastaa tofauti tofauti wanaweza kufika hapa, lakini hivi ndivyo ambavyo Hamisa ameweza kufika hapa jumba la Pochi leo kwa ajili ya kufanya shopping, lakini pia kuzungumza na mashabiki zake, kupiga picha na vitu vingine. So hii ndio pochi ambayo Hamisa ameichukua siku ya leo, na hivi ndivyo ambavyo yeye pamoja na meneja wake wanaondoka hapa jumba la Pochi. Endelea kutufuatilia Sam Misago TV kwa updates zaidi. Tuendelea kugusa jamii kwa namna ambavyo inapaswa. So hivi ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto anaondoka hapa jumba la Pochi siku ya leo na pochi yake hiyo hapo, akiwa na CEO mwenyewe, na bado mashabiki wanaendelea kutaka kupata picha ya pamoja naye na nini. So hivi ndivyo ambavyo okay, Hamisa Mobetto na mashabiki zake hapa jumba la Pochi siku ya leo. Unasema?
Sijatamka chochote.
Unasema Hamisa?
Akiniangalia kama amenikubalia, sijatamka chochote.
Haujarudia kauli yako mara ya kwanza. Hamisa mfanyaje?
Ameumbika kabla maana hajabiwa na shetani. Ana kila sifa na vigezo vya kuitwa mrembo.
Ni mrembo sana.
Amekamilika kila idara. Yaani anaonekana kabisa ni Mungu amemuumba akiwa ana mawazo. Hamisa Mungu amekuumba akiwa na nguvu za kwanza.
So huyu ni shabiki wa Hamisa hapa Kariakoo, na hivi ndivyo ambavyo yeye ameweza kuondoka baada ya kuweza kufanya ile shopping yake. Unaweza kushuhudia hapo ndani, na hili ndio gari ambalo Hamisa Mobetto ameweza kuja nalo hapa siku ya leo. Ngoja tuone ni namna gani tunaweza kuzungumza na CEO mwenyewe kufahamu hiki ambacho kimefanyika hapa leo. Yuko wapi? Bana, tumemshuhudia Hamisa jumba la Pochi leo.
Kwa nini mmeamua kufanya hivi na kwa nini pia mmechagua Hamisa?
Kwanza kabisa Hamisa ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao wanafurahishwa na huduma ambazo zinatolewa na Jumba la Pochi. Lakini tumemchagua Hamisa kwa sababu tumefanya naye kazi, ni mtu ambaye anapenda kusapoti vijana wenzake, lakini pia na bidhaa tulizonazo zinaendana naye. Sio hivyo tu, tuna lengo la kuwamfikia kila Mtanzania kwa licha ya bila kujali kwamba ana kipato cha namna gani. Jumba la Pochi ni sehemu ambayo utapata pochi za viwango vya kimataifa, lakini pia kwa bei ambayo ni nafuu zaidi.
Tulimwona Shilole alikufika hapa na mastaa wengine. Itakuwa ni mwendelezo au mtakuwa mnawatumia tu hawa mastaa ambao wameshafika hapa?
Tuna mpango wa kutumia kila mtu, sio hawa tu ambao wanafahamika, hata mtu wa kawaida tunaweza tukamtumia. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ni endelevu, sio kitu cha kusema kwamba ni mara moja tu tumemaliza. Kwa hiyo tuna mpango wa kuendelea kuwatafuta watu aina tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba ule ubora ambao tunatangaza Jumba la Pochi unafikia kila mtu.
CEO aliniambia wakati niko hapa kwamba Shilole, wakati yuko Shilole hapa kwamba utasogea mikoani pia, imefikia wapi ile?
Na mipango bado, sio kwa wakati huu hatuwezi kuweka wazi. Kwa hiyo bado tunajipanga, tuna kiutaratibu kama ofisi. Kwa hiyo tukiwa tayari tutawaiteni na kila kitu kitakuwa sawa.
Tuko kwenye kuelekea msimu wa sikukuu pia za Pasaka. Mipango imekaaje? Kuna ofa zozote zinatolewa na Jumba la Pochi kipindi hiki?
Ofa zipo, kama nilivyotangulia kusema awali ni kwamba tunalenga kila mtu apate bila ya kujali na kipato cha namna gani. Kwa hiyo tunahakikisha tunaleta vitu vya ubora wa hali ya juu, lakini kila mtu anapata licha ya bila kujali ana pesa kiasi gani.
Kuna mtu atakuwa anaiangalia hii video kwa mara ya kwanza, angependa kufahamu hapa anafika vipi, hajawahi kufika, muelekeze.
Hapa tupo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, karibu na msikiti wa Idrisa. Ukifika tu maeneo ya msikiti wa Idrisa, ukiuliza tu Jumba la Pochi, hata mtoto wa miaka 5 atakuleta. Karibuni sana Watanzania wote. Karibu.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary.
Hapa Dar es Salaam unatokea wapi?
Naishi Kawe.
Kutoka Kawe mpaka Jumba la Pochi Kariakoo, kwa nini?
Pochi zao ni nzuri na bei zao ni nafuu. Na huduma zao ni nzuri.
Na wewe ni mara ya ngapi kuwa hapa kufanya shopping kwa ajili ya pochi na vitu vingine?
Ni mara ya tatu hii.
Kwa mdada ambaye yuko mtaani, una nini cha kumwambia kuhusiana na Jumba la Pochi? Umefika hapo, umejionea pochi zilizopo hapa, bidhaa hapo umeziona.
Na kwa waliokuwa mtaani nawakaribisha waje Jumba la Pochi, maana bidhaa zao ni nzuri na quality na zenye ubora.
Atuonyeshe basi pochi yako ambayo umeinunua hapa.
Ni hii hapa.
Kwa nini umependa hii?
Nimeipenda kwa sababu ni nzuri, inaendana na muonekano wangu.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Tausi.
Tausi. Unatokea wapi Dar es Salaam?
Natokea Temeke.
Temeke mpaka Kariakoo, Jumba la Pochi. Kwa nini umechagua Jumba la Pochi kuwa moja kati ya sehemu ambazo unanunua pochi zako?
Nimechagua kwa sababu huwa naangalia Instagram, naona pochi zao ni nzuri na zina quality. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuchukua pochi.
Na wewe ni mara yako ya ngapi kufika hapa kununua pochi?
Mara ya tatu. Yeah.
Na kwa nini umeamua kuchagua pochi ya namna hii kipindi hiki?
Nimependa kuchagua hii pochi kwa sababu naweza nikabeba, yani sio nzito. Of course, mara ya kwanza na pili nichagua pochi kubwa. Yeah, kwa sasa hivi nimeona nichague hii hapa.
Umejinunulia mwenyewe, unawapenda maybe labda huja
Napenda nitachukulia. Yeah, nitachukulia kwenye Eid nitachukulia.
mdada yeyote ambaye anakuangalia sasa hivi, una nini cha kumwambia kuhusiana na Jumba la Pochi?
Mimi napenda kuambia kwamba waje wajionee pochi nzuri, zina quality, bei poa. Yeah. Ndio imetoka Temeke kweli. Haya.
Na si tu wakina dada ambao wanafika hapa, pia wakaka tofauti tofauti wamekuwa wakifika hapa pia kuchagua pochi kwa ajili ya wale ambao wanawapenda. Nimekutana na kijana mwenzangu hapa, atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini amefika hapa Jumba la Pochi. Mambo mzee?
Sawa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fred Sato.
Freddy, mbona Jumba la Pochi hapa? Watu watashangaa sehemu ambao wanakuja sana wadada.
Hii kwa sehemu hii ni sehemu nzuri, kila mmoja anapenda kwa sababu kuna pochi mbalimbali. Hata mi pia ni mdau wa pochi ambao niwahi kununua pochi ya Moja pochi ya Jipu pia na LV. Sasa hivyo na mimi pia napendelea kuja hapa mara kwa mara, ingawa mimi ni mwanafunzi wa chuo, ila natamani pia ndugu yangu anavyofanya business kama.